Mambo zenu, mpo poa? Nimekaa tu hapa nimetulia, nawaangalia jinsi ambavyo wanapambania maji. Nilianza kuwawekea chakula kabla ya maji kwa sababu vyombo vilikuwa havijaoshwa vya maji. Kwa hiyo sasa nikaona wacha niwape kwanza chakula alafu maji yatafuata. Sasa nimewawekea maji vitamini kama ambavyo nimekuambia, maji vitamini wanakunywa kuku mwanzo mwisho. Kama una uwezo ni mwanzo mwisho, lakini kama hauna uwezo unawapa tu nyakati kwa nyakati, kwa sababu vitamini inamsaidia tu yeye kupata hamu ya kula, na kukua kwa kuku ni chakula. Unaona eh? Ukichunguza kinyesi cha kuku wako utaona kama kinyesi chako ni kilaini ujue kuna shida. Kama ni kinyesi chako ni kigumu ujue hakina shida. Kinaweza kikawa kina mchanganyiko wa rangi lakini ni kigumu, hakina shida. Lakini kama kina mchanganyiko wa rangi au kina rangi moja anaharisha, ujue hapo kuna shida. Karibuni sana kwenye chaneli yetu hii Kadala TV kutoka Tanzania, nchi ambayo inazalisha madini ya Tanzanite. Na madini ni fedha, kwa hiyo na sisi tunatengeneza fedha kupitia broiler. Karibuni sana, karibuni sana. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza, basi karibu sana kwenye chaneli yetu. Hapa unajifunza mambo mengi mengi kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini pia tunabadilishana mawazo kuhusiana na maisha, experience mbalimbali za maisha. Ni hivyo tuna share, kama una shida tuna share ili kwamba tuweze kusaidiana hata kwenye maombi nini. Wewe drop comment yako hapo chini, lakini pia tunapeana moyo. Kwa wale subscribers wa muda mrefu, karibuni sana. Hapa ni nyumbani kwenu, hii ni familia yenu. Karibuni sana, ninawapenda sana na ninawajali. Nina angalizo moja tu, kama una shida, umetembelea kwenye chaneli yangu na umekutana na changamoto au kwako una changamoto, basi wewe nipigie simu, usinibipu. Usinibipu kwa sababu sina pesa ya kukupigia. Na kama wewe una shida ni vizuri upige jamani, ni vizuri upige. Ni ushauri tu, Watanzania ni wakarimu sana, lakini tusiutumie ukarimu wetu for granted. Sio kwamba nitakuwa nakupigia tu simu. Kama unipati, kama simu yangu inakwambia inatumika, inategemea kweli inatumika au pengine ni mtandao tu. Kwa hiyo wewe usio unanibipu mimi nikupigie. Unajua sometimes inamfanya mtu ajisikie vibaya. Mimi binafsi huwa nakwazika, wewe ndo una shida alafu unataka nikupigie. That's not fair, not fair at all. Kwa hiyo nataka tu nikwambie, kama nyumbani kwako unafuga kuku hawa broiler, alafu kuku aina yoyote ile, alafu unafuga njiwa, udrop comment hapo chini. Kama nyumbani kwako unafuga kuku kibiashara alafu unafuga njiwa, drop comment hapo nje. Hapo chini komenti niandikie ninafuga na njiwa. Niandikie hapo chini ninafuga na njiwa. Kama unafuga kuku unafuga na njiwa, niandikie hapo chini kwamba ninafuga na njiwa, ili nijue kama mpo. Kama mpo, ili nije niwasaidie. Nije nikusaidie. Kama kweli unafuga na njiwa, basi andika hapo chini kwamba ninafuga na njiwa. Ya hapa nimewapa maji ya vitamini tu. Nimekaa hapa nawaangalia tu, naona tu wananivutia, natamani tu pesa. Yaani nawaza tu kubadilisha pesa, kwamba hawa niwabadilishe iwe pesa. Mambo ni mengi, majukumu ni mengi, kwa hiyo nawaangalia tu kwa taharuki. Nawaangalia kwa taharuki ili niwape nini? Pesa, wanipe pesa. Hapa naona maji yamekaa karibu karibu sana, ngoja niyatoe haya. Wanashindwa kusimama vizuri kwa sababu vyombo vya maji vimekaa karibu karibu. So mimi nimekaa tu hapa na waangalia jinsi ambavyo wanapendeza. Asante sana, komenti zenu nazisoma, mmeniambia wanapendeza, mmeniambia wanavutia. Lakini kwa wafugaji wa Dar, wafugaji wa Dar wananiambia kwamba wao bei yao ya kuku ni ndogo sana. Ni kweli bei zinatofautiana mazingira na mazingira. Lakini mimi msimamo wangu jamani, wafugaji wa Dar es Salaam, wafugaji wa Morogoro, wafugaji wa Mwanza, wafugaji wa Tanzania nzima, mimi msimamo wangu ni huu: fuga vizuri kuku wako, usiuze vinjiwa. Fuga vizuri kuku wako. Fuga kweli wiki 4 na wiki 2, yaani mwezi mmoja na wiki 2. Fuga, walishe vizuri kuku wako. Mteja akija akimnyakua kuku wako akaona uzito wake akakusikiza bei yako, nataka nikwambie atachukua hao kuku. Atachukua hao kuku. Soko ni la ushindani. Kwa hiyo kama unajua soko ni la ushindani, fanya vizuri sokoni.
Fanya vizuri sokoni. Hapa mimi ninapofuga sifugi peke yangu. Mtaa wangu tu, nyumba yangu hii inayofuata anafuga. Na anafuga maelfu ya kuku kuliko mimi. Unanisoma? Lakini anauza 9,000, mimi nauza 10,000. Na ninauza kama ambavyo nawaonyeshaga kila siku. Mimi nauza 10,000. Ukichukua kuku wangu, ukamchukua na kuku wa jirani yangu, kuku wangu utamtolea 10,000. So kwa wakati wote lazima niuze nimalize ndo aende kwa 9,000 9. Lazima niuze mimi 10,000 10,000 waishe ndo warudi kwa 9,000 9. Mteja anataka kitu kizuri. Wateja wangu wengi ni wale wauza chipsi, wauza ndizi, wa mama ntilie, wanahitaji vipaja vya maana ili akauze apate faida. Sasa unapomuuzia vinjiwa, na yeye kule sokoni anaenda kupata shida. Unanisoma vizuri? Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam, yani hiyo isikupe shida. Ukifuga kuku wako wakubwa vizuri, mwezi mmoja na wiki 2. Mimi hapa kwa kweli saizi hapa wanamalizia wiki ya 3. Mpaka Jumanne watakuwa wanafunga wiki 3, watakuwa wanafunga wiki 3 kamili. Tunaenda kuanza wiki ya 4. Unanisikia vizuri? Jumanne wanafunga wiki 3 kamili. Tunaenda kuanza wiki ya 4. Nataka nikwambie Jumanne naanza kuuza. Hata leo nikiwatangazia wanaanza kuja kuchukua. Kuku wangu ni wakubwa, wazito. Yaani ni wazito. Sio kama mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo wewe fuga kibiashara, fuga kwa malengo, usifuge bora kufuga kwa sababu fulani anafuga. Fuga, lisha vizuri. Mimi nilikwambia hivi, vifaranga 100 mpaka wanaingia sokoni, mimi nalisha mifuko 5. Watu mkaja, mifuko 5 mingi, sijui nini. Soko ni la ushindani. Ili kuku wako waweze kuwa bora, ili kuku wako waweze kuwa na uzito, kuku wako waweze kujenga nyama, utalisha mifuko 5. Ila ninachokuambia mfuko ule wa 5 hautaisha. Hautaisha. Kundi lingine la broiler litaukuta ule mfuko wa 5. Unasikia? Na mimi nafuga, nalisha mifuko 5 kwa sababu hiyo 5, yani kwa sababu mimi siuzi wote kwa mara moja pa. Wanakuja huyu anachukua wawili, huyu watatu. Kwa hiyo siku 3 4 ndo nauzaga. Kwa hiyo mpaka hizo siku za kuuza hizo mpaka nafikia kumaliza soko, na nafikia kumaliza wale kuku, mfuko wa 5 ndo unaendelea. Lakini kama una wateja wakuja kuchukua pap wote, basi mifuko 4 unatosha. Mimi naweka 5 kwa sababu mimi siuzi kwa jumla. Nikiuza kwa jumla mteja atataka nimuuzie kwa shilingi 9,000. Mimi sitaki kuuza kwa jumla my friend. Nataka niuze 10,000 10,000. Hiyo 1,000 hiyo kwangu mimi ni kubwa sana. Kuku 100 nikiuza elfu moja, elfu kumi kumi napata milioni 1. Milioni 1 hiyo nikitoa 650,000 kuna kafaida pale. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo napata faida 350,000 mpaka 400,000 napata faida kwa kila kuku 100 ndani ya mwezi. Unanisikia vizuri? Mimi sikufichi kwa sababu nisipokuambia wewe huwezi kuzuia soko langu, huwezi kuzuia kipaji changu, huwezi kunyang'anya mifugo yangu, huwezi kuharibu uchumi wangu, huwezi kunyang'anya mtaji, na kusaidia usaidike. Na kusaidia usaidike. Kwa hiyo ukiona bei ni ndogo, fuga vizuri, weka bei kubwa, watanunua. Shika msimamo wako, alafu usisahau kuomba. Maombi ni muhimu. Biashara yako lazima uiombee. Mwambie Mungu funika hapa. Mungu atamia hapa. Adui asipite. Nakwambia hata madirisha, mtu anapita dirishani anapuliza tu, kuku wako wanakufa asubuhi, unakuta 20 wamekufa. Jirani yako si anajua unafuga? Nyi wenzetu ambao nyumba zenu hazina fence, jirani yako anapita nyuma ya dirisha, hata ukiwa umelala anajua huyu anakoroma saizi amelala. Sasa akipita hapo dirishani anasikia kuku chi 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 chi, yeye hajaweka, anapuliza tu. Akipuliza tu hivyo, asubuhi kuku 30 wamekufa. Unaanza kunitafuta, Madam Rose, kuku wangu nimeamka, sijui nini. Mimi sio daktari. Mimi sio daktari. Mimi sio daktari. Akili mkichwa. Akili mkichwa. You have to be very, very smart in this business. Not all your neighbors are happy with you that you are keeping chickens, you are selling every month, you are earning your money. Not everyone is happy for you. So you have to be very smart. Pray for your chickens. Cover your area with the blood of Jesus so that you can be free, you can be safe, and your chicks will be safe. Everything around you will be safe. Pray to God.
Cover your chickens, cover your house, cover your environment with the blood of Jesus. That will help you too. People are not good though. People are not good nowadays. People are not good at all. Watu ni wabaya. People are just laughing on face, but their heart, deep in their heart, they are very, very wicked people. So you have to be very careful, very careful. Uwe makini. So if you have to, you want to make profit in your business, you have to involve God. Involve God on everything you are doing. That is will be fine for you and you will make it. I'm telling you the truth. That's what I'm doing in my life. Mimi usinione hivi, my friend. Me, I'm a good prayer. And when I'm deciding to pray, hey, it's a battle, very big battle. Me, I'm not joking with this life. I know people. Mi nawajua watu. People are wicked. Don't trust anyone, even your blood related. Not trust him or her. You have to be smart, very smart. Macho tu haya, macho tu haya, mtu anaharibu. Macho tu haya, mtu anaharibu business yako. Mtu anafunga business yako. Sasa si wanasema kinywa kinaumba? Kama kinywa kinaumba, mtu anakuja pale anasema, hey, yani huyu ana kuku kama hivi, mi nateseka, anauza huko kuku, anakula nyama kila siku, mi nateseka na mimi ni ndugu yake. Akifanya tu hivyo ndugu yangu tayari ameshakuloga. I'm telling you. Biblia inasema kinywa kinaumba. Kwa kinywa utakiri. Kile unachokikiri ndicho kinachokwenda kujitengeneza. So pray for your business, but be smart too outside yourself. I'm sorry, I'm not okay. I told you before, my heart, my BP is very low, so napata shida kidogo. Nisamee kidogo. So unatakiwa uwe smart kwenye biashara yako. Tengeneza mazingira yawe safi nje na ndani, lakini tengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho. So ukifanya biashara yako vizuri, ukafuga kuku wako vizuri mara mbili mara tatu, kuku wako ni wakubwa, wateja wote utawachukua, wote utawachukua. Yaani hapa napigiwa simu, madam bado, madam bado, madam bado. Naambia bado kidogo, bado kidogo. Vile vifaranga nimeviingiza juzi, vikifika wiki mbili naingiza wengine, wale nawaleta huku. Wale wakifika wiki mbili hawa tayari wanaishia kuuzwa. Sasa kama hawa tayari wanaishia kuuzwa, kule inabidi wahame, wahamie huku. Kuna eneo jingine hili huku, ingawa nimekata hiki chumba, nataka hicho chumba kingine alale houseboy wangu. So kwa hiyo hapa nitawaweka wale kule hapa, kule nitaleta wapi wakati hawa wanaendelea kuuzwa. Wakishaisha hawa nasafisha hapa. Nasafisha hapa kwa ajili ya maandalizi ya wale watakao kuwa wiki mbili wanahamia huku kwa ajili ya soko, alafu huku wanahamishiwa kule. So nataka niwe na magrupu matatu on the ground, 3 groups of broiler on the ground, so that gap, it will not be gap between one group to another one, so that if I'm selling this, another one are closing to the market. Unanielewa? Kwa hiyo na wewe fanya hivyo. Biashara isikusumbue, kuwa na msimamo kwenye biashara. Wewe hujaiona duka hili mchele wanauza kilo shilingi 2500, huyu anauza 3000, lakini wote wanakaa eneo moja. Eneo hili li moja, maduka yako mengi, lakini biashara bei tofauti. Msimamo. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana, nawatakia Jumapili njema, kila la heri. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Mimi nawaomba jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kulike. Kama unafuga njiwa na kuku, niambie. Comment hapo down. Comment hapo chini niambie mimi nafuga kuku na njiwa, ili nikusaidie.
Unaona chakula kina mavi? Unaona chakula kimechafuka? Hamna.